Mchumba kwa sasa au bado?
Hilo unalolisema ndio jambo ambalo mimi linaniumiza kichwa. Ni nani ambaye atakayenifaa nikamweka ndani, tukajenga maisha, nikatengeneza naye damu, tukazalisha familia yenye stara na maadili? Mpaka sasa hivi ndugu yangu sijalifikia hatua hiyo.
Du, pole sana. Sasa lakini sikiliza ndugu yangu. Mimi acha nikupe ninachokipenda mimi.
Ehe.
Na mtoto wa shangazi yangu. Allah kamuhifadhi siku nyingi sana.
Mashallah.
Kama wiki 2 hivi nimeonana naye, ananiambia kaka, nimeshachoka kukaa nyumbani. Na mimi nahitaji na mimi nikalee familia yangu. Hivyo basi yule dadangu amehifadhi vizuri na anajistiri na anafunga mpaka sunna na anasimama kiamu laili usiku.
Mashallah. I say.
Yaani ndugu yangu yule, yaani ingelikuwa zama za maswahaba, mashallah, mimi ningeoa, mimi ningejivisha maana. Lakini pia nikiangalia dunia hii ishaharibika kama wa dada yake bwana.
Kwa hiyo ndugu yangu unataka kuniambia kwamba kumbe Shomari una dada ambaye mimi anaweza kanifaa kabisa katika maisha yangu.
Kabisa kabisa, yaani anakufaa automatic ndugu yangu. Maana dadangu alikuwa anatafuta mwanamume ambaye mwenye msimamo wa dini haswa kabisa.
Ngoja leo nimalize kazi mapema. Kwanza nitafunga ofisi mapema. Tuwai.
Basi inshallah ndugu yangu, hamna neno.
Unafikiri ndugu yangu?
Eh.
Ah, hicho kilikuwa ni kiu yangu.
Ne? Allahu akbar.
Shomari umekuja wakati mwafaka. Mashaallah, mashaallah.
Ah?
Ah, see.
Basi haina neno.
Mwenyezi Mungu mtukufu sana.
Twende ukajionee mwenyewe.
Mashaallah.
Utakapoona ndo utakaponiambia ndugu yangu kweli umenichagulia kitu ambacho unachokipenda.
Alhamdulillah. Kwanza ana kiburi na jeuri. Anajiona mzuri kuliko wanawake wote duniani. Kikweli hapana. Sio kwa mwanamke yule mama. Anaweza kuwa mke lakini sio mke wangu. Yule mwanamke mama ana jeuri. Anaonekana kabisa ni mwanamke mwenye dharau, kiburi. Na hata kama pia ukitazama mama wangu, mavazi yake yanaonyesha kabisa hayana stara.
Hivi inawezekanaje iwe hivyo? Mtu ambaye hujaishi naye, haujamjua makuzi yake, siku moja hiyo hiyo umgundue yule msichana hana tabia nzuri. Kwa mavazi gani mabaya aliyokuja nayo hapa? Eh?
Mama, siku njema siku zote huonekana asubuhi. Wanasemaga negative impression matter. Siku zote muonekano hasi kwa mara ya kwanza kwenye kichwa cha mwanadamu ndio unaoganda. Nimeweza kugundua kwamba yule mwanamke hafai. Kwa nini niweze kulazimisha au kukalifisha nafsi yangu ambayo kwamba nikaingia katika mambo ambayo yatakuweza kujeruhi mustakabali wa maisha yangu? Kwa sababu si kama mimi sioni wanawake mama yangu. Wanawake na wako wengi sana barabarani kila siku ijio leo wanaomba kuolewa. Lakini nani anayefaa kuwekwa ndani mama? Wanawake wengi mama yangu hubadilika pindi wanapoingia katika nyumba baada ya kuolewa, watakapodhibiti ndoto zao zilizokuwa potofu na kupeleka gwaride lisilofikia hatua ya kupitia depo. Kwa nini mamangu nikalifishe nafsi yangu kuingia katika matatizo?
Eh, hayo matusi sasa nimechoka. Nimechoka hayo matusi. Hivi leo wewe umekujaje wewe? Kila wakati unanijia na vineno vineno, sijui kama huyo nyani, sijui asamini ndizi kuliko asali au asali kuliko ndizi. Kitu hicho mimi sikipendi, na hiyo ndio msemo wako nataka kuongea huo. Siutaki hata kidogo. Hivi wewe mtoto unajisikiaje? Eh? Hayo matusi unaniletea hayo sasa kwa siku ya leo. Unaniletea matusi. Yaani wewe mwanangu unakuja kunitukana kweli?
Mama,
Mtoto nimekulea kwa shida. Mtoto kwanza siku nilokuzaa nilikuzaa kwa uchungu. Leo hii mwanangu nakutafutia mchumba. Uoe, yule msichana ni mzuri. Wewe unaniambia mimi nakutia shimoni. Eh?
mama, mama, sio kama mimi nakutukana mama yangu.
Mtu mpaka wewe unafunga mkanda unadhani mimi nimepitia mangapi? Yaani inaniuma, inaniuma. Yaani umeniletea hapa matusi.
Mama, mama.
Picha! Wewe unajua tabu ngapi nilizopitia kwako? Nimekuweka tumboni miezi mingapi? Eh? Nimekuzaa kwa uchungu, sikuwa kukuzaa wewe. Mimi nasema mwanangu aje naye aniletee mimi.
Mama.
Wewe kwa nini unanifanyia hivyo?
Mama.
Eh?
Nini kwani?
Sio kakako amekuja kunitukana kunitusi.
Amekutukanaje?
Amesema eti mwanamke yule ndio nitafutia afai.
Wewe kumtukana.
Kumtukana hivyo.
Dada, mimi si lazima mimi niwe mwazi. Kiukweli mwanamke uliyemtafutia yule ni mwanamke ni chaguo lenu, lakini sio chaguo langu. Hafai kuwa mke wangu.
Wewe umesemaje? Ulisema bi hujaona mwanamke wa kuoa. Na bado hujapata mwanamke. Mama kahangaika akatafuta mwanamke akakuletea, leo tena unasema hivi ni mwanamke ana tabia mbaya. Wewe ushawahi kumuona yule? Angalia mama anavyolia kwa ajili yako. Yaani yule mwanamke utake utamuona, utake utamuona kwambia.
Mama, mama, mama.
Na ole wako mama afe huyo. Ole wako. Yaani la msingi kaoe tu.
Mama.
Yaani umwahidi mama kuoa, nakwambia kweli.
Dada.
Mwanangu, unakuja
Dada.
Ah, mimi sitaki cha dada wala cha shangazi.
Naomba unisikilize.
Ndio nakwambia hivi.
Naomba unisikilize. Pamoja na hayo yote uliyosema, lakini ifikie kipindi dadangu na mimi nipate pia haki yangu ya kimsingi ya kuchagua.
Haki gani? Haki gani?
Pia na mimi na haki ya kuchagua mwanamke gani naweza kumfuata katika maisha yangu.
Hey. Yaani wewe utake utaoa, usitake utaoa. Cheki unavyomliza mama.
Mama, naomba usilie. Naomba usilie mama yangu.
Hey.
Sitaki.
Chozi lako lina thamani sana katika maisha yangu mama yangu. Lakini unaniweka katika wakati mgumu sana kijana wako. Dada.
Unakuja kunitusi. Nasikia uchungu, unakuja kunitusi.
Angalia.
Nasikia uchungu.
Mama.
Yaani umemtukana mama wewe.
Mimi sijamtukana mama.
Yaani unamtukana mama, unathubutu kumtukana mama?
Mwanangu, hayo anaongea ndio matusi hayo. Anaongea matusi.
Wewe.
Anasema mimi nimemtafutia mwanamke ambaye hafai.
Wewe kweli ni fatahani mkubwa.
Mama, nisikilize mamangu. Mama, mimi nakupenda sana. Mama, naheshimu mawazo yako. Lakini katika hili sio siri kwamba mimi leti nisingekuwa namuogopa Mwenyezi Mungu, basi ningechukua mwanamke yeyote yule ambaye hata sikuwa na maadili.
Wewe umpendi mama, umpendi wewe.
Lakini kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu nitakuwa tayari
Hanipendi, hanipendi, hanipendi.
Ungempenda ungeoa mwanamke, umpendi kabisa, yani umpendi.
Mama, naomba usilie.
Mama nyamaza. Yaani huyu ataki.
Lakini kaa ukitambua ya kwamba yule mwanamke sio chaguo langu. Hanifai katika maisha yangu.
Mama, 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 mama nyamaza. Wewe, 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 wewe rudi hapa wewe. Wewe. Yaani wewe utake utaoa, utake utaoa, lazima utamuoa yule wewe. Mama nyamaza, asikuzingue, yule atamuoa nakwambia. Mama nisikilize mimi. Nakwambia hivi, usilie mamangu, tulia. Yule atake atamuoa, atake atamuoa. Nisubiri mimi kwanza. Nisubiri mama, wewe katika nyumba si unaniamini? Usife na pressure mamangu. Umesikia? Usife na pressure mama, tulia mama, tulia. Tulia basi bi mkubwa. Tulia bibi, tulia, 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 tulia. Mama nisikilize basi.
Mwenzio, nasikia uchungu unanipata, uchungu unanipata.
Wewe mama nisikilize.
Nimemweka nyumbani miezi 9, nimezaa kwa uchungu. Leo mwanangu anifanyia hivyo.
Subira, tumeumbwa kuwa na subira. Subira, subira, tumeumbwa kuwa na subira. Shida zimekutawala, subira, kuwa na subira. Mitihani kila namna, jitahidi kuwa na subira. Shida zimekutawala,